Makosa yanayowaondoa vijana wengi kwenye usaili wa JWTZ. Hii ni sehemu ya pili. Kuna watu hujiandaa kwa miezi mingi, lakini siku moja tu ya uzembe inaweza kuharibu kila kitu. Hii ni Jack Media TZ. Kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu. Leo tunaendelea na sehemu ya pili ya makosa ambayo watu wengi hushauriwa kuyaepuka kwenye mchakato wa usaili wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kosa la tano ni kuchelewa. Moja ya mambo yanayochukuliwa kwa uzito mkubwa ni muda. Kuchelewa huonesha kutokuwa tayari au kukosa nidhamu. Ndiyo maana watu wengi hushauriwa kujiandaa mapema, kujua eneo mapema na kuwahi kabla ya muda. Kosa la sita ni kupanic. Presha huwa kubwa kwa wengi, lakini wakati mwingine panic ndiyo humfanya mtu ashindwe kujieleza, asahau maelekezo na kufanya makosa ya kawaida. Kosa la saba, kuto kujiamini. Kujiamini ni muhimu sana, si kwa kelele bali kwa utulivu, nidhamu na uwezo wa kusikiliza maelekezo vizuri. Kosa la nane, kutegemea taarifa za mtu fulani. Wakati mwingine watu hupoteza muda mwingi kusikiliza. Nina mtu ndani, nimeambiwa hivi, majina tayari yapo. Lakini jambo salama zaidi ni kufuatilia taarifa rasmi, kuwa tayari na kuepuka kuchanganywa na maneno yasiyothibitishwa. Mwisho, wakati unasubiri mchakato uendelee, maandalizi, nidhamu na utulivu vinaweza kuwa muhimu zaidi kuliko unavyofikiria. Komenti hapa chini. Unadhani ni kosa gani huangusha wengi zaidi? Like, subscribe na share.